Hadhara, tunafanya mikutano ya wadau, tunatoa matangazo mbalimbali kwenye redio, kwenye television, katika mitandao ya kijamii ili kuweza kuwakamata vijana, kwa sababu vijana walio wengi sasa hivi wanafukuzia katika mitandao ya kijamii. Lengo hasa kwamba kuinua ushiriki wa wapiga kura, kuinua ushiriki wa wapiga kura.
Piga kura.
Manake kama mwaka jana walipiga kura watu 500,000 na mwaka huu tunapiga kura 700,000 kwa mfano, basi waongezeke maradufu zaidi, wajitokeze katika vile vituo ili waweze kuja kuchagua wagombea au waweze kuja kuchagua viongozi wao watakaoongoza katika maeneo yao au viongozi wa nchi. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili, lengo mahsusi la elimu ya mpiga kura, kwanza kupunguza kura zinazoharibika, zile tunaita spoiled votes. Tulieleza awali, endapo watu wataingia katika vituo vya kupiga kura ikiwa hawana elimu ya kupiga kura, hawajui namna ya kupiga kura, basi uwezekano wa kuharibika kura unakuwa mkubwa, na pengine hata upatikanaji wa huyo kiongozi yenyewe kuonekana, inaweza ikaonekana kwamba kapatikana katika mazingira ya kimizengwe. Lakini endapo kura kama zitapigwa kwa utaratibu unaofaa, elimu imetolewa, watu wamepiga kura perfect kabisa, basi itapunguza angalau ile orodha ya kura zinazoharibika. Kwa hiyo lengo mahsusi kwamba kupunguza orodha ya kura zilizoharibika, lakini pia vile vile kupunguza hata manunguniko ya wadau wa uchaguzi. Unajua, mnapokuwa mnakutana na wale wadau wa uchaguzi, tumefahamiana face to face, mnafanya mawasiliano ya ana kwa ana, uso kwa uso. Tunafanya mikutano na wadau, tunawasilisha yetu na wao wanawasilisha yao. Kwa hiyo unakuta kuna manunguniko yale na malalamiko ya kiuchaguzi yanakuwa yamepungua, lakini pia vile vile kuinua ushiriki wa makundi maalumu ya kijamii. Malengo mahususi mengine ya kutoa elimu ya wapiga kura kwamba tuna makundi mbalimbali ya kijamii ambayo ushiriki wake unaonekana hauko mzuri. Kwa mfano makundi ya wanawake, tukitizama wawakilishi wanawake ni wachache sasa hivi katika baraza letu la wawakilishi, tukatizama madiwani hali kadhalika, tumefahamiana. Kwa hiyo tunatoa elimu, lengo kwamba kuinua hata ushiriki wa haya makundi maalum yajitokeze kwa wingi. Na kwa bahati nzuri sio kutoa elimu tu, Tume ya Uchaguzi tumeandaa hata sera, tutakuja tutazungumza vipindi vijavyo. Tumeandaa sera ya jinsia na ushirikishwaji wa makundi maalum ili kuona makundi haya ya watu wenye ulemavu, ya vijana na wanawake yanashiriki kila hatua ya uchaguzi na mwisho wa siku kusimama kama wagombea katika michakato ya uchaguzi.
Kufikia ile 50% kwa 50. Labda katika haya malengo ambayo umeyazungumza, ungetuambia tathmini ikoje pengine kwa chaguzi uliopita, pengine kwa chaguzi uliopita mwaka uliomalizika uchaguzi, na matarajio yenu kuelekea mwaka unaofuata wa uchaguzi.
Asante ndugu mtangazaji. Tulipotoka na tulipo ni tofauti. Wahenga wanasema jana si ya leo.
Kweli.
Tulikuwa na hali mbaya huko nyuma, cha orodha ya kura zilizoharibika ilikuwa ni kubwa, lakini ukilinganisha na uchaguzi wa uliokwisha, orodha imepungua kidogo ya kura zilizoharibika. Lakini hali kadhalika sio kura za hata ushiriki pia vile vile, voter turnout, watu wanajitokeza afadhali kiasi. Changamoto inakuwa katika uchaguzi mdogo tu, na kwa turnout haiko vizuri sana. Lakini kimsingi kwamba tukiangalia progress tulizotoka na malengo tulionayo kwa sasa, tunaweza tukasema tuko position nzuri, tuna progress nzuri, na tunakokwenda tunategemea mabadiliko makubwa zaidi, na kwa sababu tumeinua njia za uwazi zaidi za kuweza kuwasiliana na wapiga kura. Tumesema kuna voter interaction sasa hivi tumefahamiana katika mitandao ya kijamii. Hivi sasa Tume ya Uchaguzi tuna bahati njema, tuna ZEC Online TV. Kila wiki tuna vipindi vidogo vifupi vile tunarusha katika mitandao ya jamii, mitandao ya kijamii. Wananchi wana comment, wana share, wana like, wana interact, tumefahamiana. Lakini pia vile vile katika Facebook watu wana comment, tumefanya, wanaletoa maboresho mbalimbali katika tume. Sasa huko nyuma tulikotoka hayakuwepo, hakukuwa na fursa hizo, tumefahamiana.
Kwa hiyo tumefungua milango ya kupokea maoni, tumefahamiana. Lakini pia vile vile wapiga kura wanaweza kujua taarifa zao sasa hivi katika daftari la kudumu, hata sasa hivi kupitia mtandao ukiwa uko nyumbani, sio lazima kuja kituoni.
Kwa kupitia mtandao.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mabadiliko makubwa ama maboresho ya huduma tunazozitoa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba malengo yetu bado yameelani katika eneo ambalo tunastahiki ama tunalotarajia huko tunakokwenda.
Kwa tunatarajia kwamba kwa mwaka unaofuata haya mambo yatakuwa mazuri na mengine yatarajiwa pengine yasiondoke kabisa, lakini yatapungua kwa asilimia kubwa.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Umezungumza hapa kwamba changamoto inakuwepo kwenye uchaguzi mdogo. Na kwa nini kwenye uchaguzi mdogo pawe pana changamoto kuliko kwenye uchaguzi mkubwa?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua, unaposema uchaguzi mkuu na kwa kila mmoja anahamasika kwanza. Vipi?
Watu wana
Uchaguzi mkuu kila mmoja anakuwa anahamasika, anatamani kuwa na kiongozi wake mpya, na ile inakuwa ni mass, shona eh?
hamasa inakuwa kubwa.
Inakuwa ni mass. Lakini tunapokuja katika chaguzi ndogo hizi, hamasa za watu zinakuwa ziko chini, ziko ndogo kabisa.
Ndio
Maanake hata kama tunatoa matangazo, tunahamasisha nini, lakini bado turnout inakuwa. Na hii eleweke, si Zanzibar tu, si Zanzibar tu, hili ni janga la kitaifa na kimataifa.
Zanzibar.
Hata huko duniani zikifanyika chaguzi ndogo, voter turnout inakuwa sio nzuri. Nitatoa case study moja. Nilishuhudia uchaguzi mdogo, kuna kipindi nilikuwepo South Africa, nilikwenda katika short course ya Management of Democratic Election, tunaita MDEA course. Bahati nzuri kulikuwa kuna uchaguzi mdogo, kuna eneo linaitwa Tshwane Municipality. Kwa wapiga kura walioandikishwa pale, takwimu tuliyopewa ilikuwa ni kubwa kweli kweli, lakini voter turnout ilikuwa ni ndogo, tena ndogo ndogo sana. Kwa hiyo tatizo hili sio Zanzibar tu, ni worldwide. Wanapotokezea chaguzi ndogo, mwitiko wa wapiga kura unakuwa ni mdogo kabisa, hata wanakuwa hawahamasiki.
Hamasi kutokana pengine inakuwa ni wa uchaguzi wa sehemu moja
Watu inakuwa ni sehemu ndogo tu, na kila mmoja na shughuli zake, na wengine wanazipa vipaumbele shughuli zao za kijamii na za kiuchumi.
shughuli
Tumefahamiana, anaona fulani sikasha kwenda, hata sipokwenda kiongozi atapatikana tu.
atapatikana.
Tumefahamiana. Kwa hiyo hili ni janga la kimataifa, sio Zanzibar tu, ni mote. Wanatokea chaguzi ndogo, basi turnout inakuwa si nzuri sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante nawe. Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa katika kipindi cha elimu ya mpiga kura, ambapo kwa siku ya leo tumezungumzia mahusiano ya demokrasia, uchaguzi na elimu ya mpiga kura. Tunapata kujua umuhimu wa kupata elimu ya mpiga kura, lakini pia umuhimu wa kupata taarifa ili kuepukana na mambo mengi ambayo yanajitokeza katika chaguzi mbalimbali. Leo kwa siku ya leo nilikuwa naye ndugu Juma Sanifu Sheha ambaye yeye ni mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma, na mimi ni Nadia Abdallah. Hadi wakati mwingine.